Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ulipo. Hujambo na karibu ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana, ambapo kama kawaida yetu tuna wageni mbali katika studio zetu kuhakikisha kwamba tunajadiliana kuhusiana na mambo yanayoathiri jamii yetu kwa njia moja ama nyingine. Na hii leo tunaenda kuzungumzia kuhusu jinsi watu wengi tu wameweza kuachana na mila na tamaduni zetu hapa mjini Mombasa na tunaye mgeni ambaye ameweza kufanya mila na tamaduni kuwa fursa za kipato kwa wengi tu, na si mwingine bali ni Joyce Ndungu ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kitalii hapa mjini Mombasa kinachofahamika kama Mombasa Village. Bila kupoteza wakati niweze kumpatia fursa hii. Karibu sana Mama Joyce, na shukran sana kwa kuweza kuitikia wito huu. Labda tukianza moja kwa moja, kabla kujitambulisha kwako, kitu gani haswa kilikupa wewe mshawasha wa kuweza kufungua kituo kile cha kitalii na kuhakikisha kwamba kinaweza kuleta mazao haswa hapa mjini Mombasa? Karibu sana Mama Joyce.
Asante. Nia kuu ambayo ilifanya tufungue pale ni tulitafuta njia ni ipi tunaweza tafuta mapato ama tunaweza pata mapato sisi tukiwa kikundi, sababu tulikuwa vikundi za jamii tofauti tofauti.
Na kitu gani, kwa nini usifanye kitu chingine? Kwa sababu kuna vitu vingi vya kukupatia mapato Joyce, tukizingatia kwamba kuna vyakula, kuna kazi zingi nyingi ambazo unaweza kufanya, lakini ukaamua kuwekeza katika mila na tamaduni. Labda kitu gani ambacho kiko ndani yako kuhakikisha kwamba ulisema lazima hizi mila na tamaduni ziweze kuboreka kwa njia moja ama nyingine?
Naweza sema kutoka utotoni nilipenda utamaduni wetu, na wakati nilifika Mombasa nikaanzisha kikundi ya traditional dance tukiwa wa jamii ya Kikuyu, na wakati tulienda kucheza huko nje tulipatana na wenzetu wa jamii zingine, na ndio tukaform kikundi kimoja ya pamoja ambaye ni Mombasa Cultural Dancers Association.
Naam.
Sasa kutoka hapo si ndio tukawa tunaanza kufikiria ni nini ingine tunaweza fanya ili tuboreshe pia hizo dansi zetu na tuweze kukaa kwa muda mrefu tukicheza. So kutoka hapo ndio tukawa tu tuwacheza tukifanya savings zetu kama kikundi chengine, na after some time ndio tulianzisha tena kutengeneza vitu za utamaduni kulingana na watu na utamaduni wao. Tukajanganya hizo zote, kila kikundi na utamaduni wake, na tukawa tunakosa pahali ya kuuzia, tukatafuta njia zote. Sasa kila mtu alikuwa anaenda anauza na njia zake. Tukikutana kwa kikundi, mtu analeta savings zake, unapata savings, una save savings zako, zingine unatumia na familia yako. Tukaendelea hivyo hivyo mpaka wakati moja kaunti ya Mombasa ikatengeneza kitu inaitwa Tukutane Mombasa ama International Mombasa Cultural Festival, na wale ma officers wetu wakatuomba kama tunaweza anzisha or rather fanya nyumba kulingana na utamaduni wa hizo jamii.
Naam.
Tukafanya, na sababu ilikuwa ndani yangu nilifurahia sana, sababu that was the initial, ndio ilikuwa yangu ndani yangu nikianzisha kikundi yangu ya Kikuyu dance.
Naam.
Ati kuna siku moja nitajiona nikiuzia watalii vitu na utamaduni zetu na wakiona utamaduni wetu. Kwa hivyo wakati huo ofisa alituuliza hivyo, mimi kama mwenyekiti nikamwambia hiyo itawezekana zaidi, na nikaendea members wangu na wakakubali, tukajenga tukijifadhili. County ilitulipa tu kucheza and it was very very good, ilikuwa nzuri zaidi.
Naam, tukisalia hapo hapo, umesema kwamba mahali pale kuna vijiji vingi, kuna kabila nyingi ambao mmeweza kuungana na kuonesha maonesho yale ya kitamaduni. Je, mnaishi vipi? Kwa sababu tunajua kwamba kila kabila ama kila mji una mambo yake na mila zake. Je, mnawezaje kuungana kuhakikisha kwamba mnaishi pamoja kwa njia nzuri ama maisha yanakuwa vipi pale?
Wacha nirudi nyuma tena kidogo. Wakati tulianzisha huu muungano wetu wa Mombasa Cultural Dancers Association, sababu hiyo ndiyo mama ya Mombasa Cultural Village.
Naam.
Kitu tuliweka kama tuseme katiba ati hakuna yule atamuita mwenzake kulingana na jamii yake.
Naam.
Tukamaliza kwanza ukabila. Kutoka hapo tukaanza kuheshimu, kila mtu anaheshimu utamaduni wa mwenzake. So wakati tulikuja kujenga ile kijiji, tulielezana tutajenga pamoja tukiwa kitu kimoja. Na hakuna mtu alikuwa na difference ama kukataa. Tulianza kujenga Na tukaonelea vizuri vile hatukuwa na pesa tujenge, tusaidiane. Kila nyumba ilijengwa na watu wote. Kila nyumba tukimaliza hii tunaenda kwa hii ingine tukiwa team.
Mnashirikiana.
So hiyo imetusaidia sana tena kuwa kitu kimoja kama jamii za Kenya. Hakuna yule mtu anaona yule kama mkabila yule ama nini, hata hatuitani hizo majina za jamii, tunaitana kulingana na jina ya kikundi, mambo kama hayo.
Naam. Na ni shughuli gani kuu ambazo mnafanya katika eneo lile kuhakikisha kwamba mnaonesha zile taswira za mila na tamaduni? Labda siku ya kawaida katika Mombasa Village inakuwa vipi?
Ile nia kuu tulikuwa nayo, tulikuwa tufundishe watu kuhusu vile watu walikuwa wanaishi hapo mbeleni. Kwa hiyo yenyewe imejengwa na jamii hiyo. Kama ni nyumba ya Luo community imejengwa na the Luo members dancers, eh?
Naam.
Na wamejenga kulingana na utamaduni wao, zile zingine vile vile. Kwa hivyo tunaonesha watu kwanza vile hao watu wenyewe walikuwa wanaishi, lugha zenye walikuwa wanatumia, chakula zenye walikuwa wanakula ni vipi, vyombo gani walikuwa wanatumia, na walikuwa wanalala vipi, wanaomba Mungu zao vipi, hivyo hivyo.
Naam.
Hizo vitu zote ndio huwa tunaonesha sana. Tulipenda wadogo wetu wajue kulikuanga na maisha ingine hapo mbeleni, hata kama sisi wenyewe wengine wetu hatukuyapata, lakini tulitaka at least isipotee.
Naam. Isipotee. Naam.
Ndio sasa tukajaribu kuanza kuirudisha kwa wale wengine ambayo wako nyuma yetu.
Kama ninavyokuona Mama Joyce, umeweza kupendeza sana katika vazi hili na umeweza kusema kwamba ni vazi la jamii ya Kikuyu. Labda kama ulivyovaa inaashiria ni mtu aina gani? Ni mama? Je, ni msichana? Ama vitu ulivyovaa kwenye masikio labda ni hereni, zinaashiria nini? Labda kwa kifupi tu nielezee jinsi ulivyovaa na inamaanisha nini katika jamii yako.
Mama wote wa Kikikuyu alikuwa akae msafi, alikuwa akae wa kupendeza. Kwa hivyo lazima angevaa vitu nyingi za kujirebesha.
Naam.
Kama vile unaona nimevaa kwa masikio, hizo ndio zilikuwa ni earrings zao. Earrings ziko siku hizi, naona wasichana wanadunga mashimo nyingi.
Naam.
Sasa hao walikuwa wanadungwa inakuja laini kubwa, lakini sasa hivi vile hatuwezi dunga hizo, tunaweka juu tu, lakini walikuanga wanavaa zinakuwa vile unaniona.
Naam. Kwa pamoja.
Na huku ilikuwa unaweka as many as possible. Uwe msichana mdogo definitely alikuwa anavaa nyingi zaidi ndio arembeke, akipata bwana apate aonekane ni mzuri.
Naam.
As you grow old ulikuwa unaenda sasa unavaa tu vile sasa kulingana na miaka yako. Kila watu walikuwa wanavaa na miaka yao.
Naam.
Wasichana wadogo zaidi walikuwa wanarembeshwa zaidi ya vile nimevaa, na mama wa katikati vile vile alikuwa na mafasi yake, na mama mtu mzima naye pia alikuwa na mafasi yake.
Na kwa sababu wewe ni katika jamii ya Kikuyu, labda tu niongezee hapo, ni mila gani ambazo zina mguso zaidi katika jamii ile ambazo ni tofauti na jamii nyingine? Labda kuna vitu ambavyo vinatofautiana, lakini kuna vitu ambavyo ni special tunaweza kusema katika jamii moja kitofautiana na nyingine. Je, katika mila zenu kuna vitu gani ambavyo ni special na ni tofauti kutoka kwa jamii nyingine ama mila nyingine na yenu?
Ile kitu naweza sema ni tofauti kidogo ni kama vile watu
Naam. Labda ndoa zenu zinakuwa tofauti vipi na jamii nyingine?
no?
Ndoa zenu zinakuwa tofauti, labda mtoto akizaliwa kuna vile vijimila vidogo vidogo, labda kuna utofauti gani ama utamu gani katika ndoa yenu ukitofautisha na mila zingine, kwa kifupi?
Naweza sema kama vile sasa utamaduni wetu wale vile walikuwa wanakaa hapo mbeleni, nyumba ilikuwa yaanzishwa na baba na mama wameoana, lakini wakifikisha miaka, wasichana wake wakifikisha miaka kuanzia 10 kwenda 12, lazima mzee angejengewa nyumba yake kando ili asiguzane tena na wasichana wake, sababu wameanza kuwa watu wazima. Na mama ataangalia wasichana wake hapo ndani ya nyumba yake, sababu mama alikuwa atakaa na wasichana wake, atakaa na wasichana wake akiwachunga, akiwaangalia vizuri wasitoke nje kabla waolewe.
Naam. Naam.
Na hiyo naona ikiwa tofauti, sababu wengine wanaishi bado kwa nyumba moja na mababa zao na watoto wao mpaka pengine siku ya kuolewa. Lakini sisi kabisa walikuwa wanaondoka wakiwa wazee, walikuwa wanaondoka watoto wakishakuwa miaka ya kubarehe, wanaondoka. Na pia kijana naye pia akitahiri Hangerudi tena kwa nyumba Nyumba ya mama.
Katika boma la mzazi.
Nyumba ya mama alikuwa ajengewa sasa thingira yake ama nyumba yake kama ile ya baba lakini ndogo. Sasa atakuwa hata chakula yeye anapelekwa pale. Sasa hiyo naona tofauti, sababu wengine walikuwa wanachangishana, lakini si wote. Jamii nyingi hapo mbeleni walikuwa ni kama wanatenga watoto wakishakuwa wakubwa wanawekwa separate kidogo na wale wazazi wao.
Zamani kulikuwa na mila hii ya kuoa mke zaidi ya mmoja katika jamii yenu. Je, ilikuwa vipi? Je, walikuwa wanakaa katika nyumba moja ama inakuwa kila mke ana boma lake ama inakuwa vipi? Tukimalizia swala hili.
Hiyo kwanza tukisikia story ilikuwa very interesting sababu bwana alikuwa na wabibi wa kwanza vizuri tu, halafu yule bibi kazi inakuwa nyingi ya mzee, sababu walikuwa wanaangalia mabwana zao vizuri sana.
Naam. Naam.
Kazi ya mama inakuwa nyingi, na yule bibi wa kwanza ndiye alikuwa anatafutia mzee bibi wa pili, anamtafutia bibi wa pili. Sasa wanakuwa wawili, naye pia anajengewa kanyumba nyumba yake na inakuwa complete na kila kitu ambayo iko kwa nyumba ya mama wa kwanza. Na yule mama wa kwanza sasa atakuwa yeye ameheshimiwa, yeye ndiye namba 2 kutoka kwa mzee. Wale mabibi wote watakuwa wakikuja nyuma yake, wote wanamheshimu sana na
Naam. Kwa sababu yeye ndo amewachagua.
ya amewachagua na wote walipendana. Hakukuwa ati sasa ati kuna wivu sijui nini kama siku hizi hakuna, sioni kama kuna mtu anaweza chagulia bwana yake bibi.
Naam.
Ilikuwa hiyo inafanya pia kusiwe kuna mwanamke ambaye hana bwana, kama vile saa hii tuko wengi ambaye hawana mabwana, inakuwa ni shida.
Naam.
So those days ilikuwa karibu wote walikuwa wanaolewa na bibi wa kwanza ndiye alikuwa anatafutia bwana bibi na wanaheshimiana, watoto wale wanalewa pamoja, wanapendana au tofauti kabisa na sasa.
Wanapendana. Tofauti na sasa.
Siku hizi wanaletwa siku kama kuna mzee amekufa ndio analetewa watoto wake wenye amezaazana huko nje, lakini those days ilikuwa wote watoto wa mzee na hakuna mtoto angepotea. Mtoto amezaliwa na yule mzee ni wake, hata kwende vipi, ile ni damu ya hiyo nyumba.
Naam.
Hakuna vile mzee angekataa ama wale watu ama wale mabibi zake wakataa yule mtoto. Yule mtoto ni wa huyo mzee. Kwa hivyo hiyo ilikuwa kitu kimoja kizuri zaidi kaya katika mila hiyo.
Katika mila hii. Naam, kama ulivyosema Mama Joyce kwamba hivi sasa sio rahisi kuona mke anachagulia mume wake mke mwingine, ama vile vile mambo ya wivu ameweza kuzidi na mambo mengi tu mabaya ameweza kuzidi. Unadhani kubadilika kwa mila na tamaduni ama watu kuacha mila zao na tamaduni kumeleta athari nyingi kuliko faida, ama unaona vipi kwa upande wako?
Hasara kubwa, sababu sasa wakati huwezi kubali mwenzako awe na wewe na yule mwanaume hautamfunga mguu, si yule mwanaume bado ataenda.
Naam.
Sasa mtakuwa 10, lakini wewe wajisikia wewe ni peke yako. Kuna faida hapo?
Naam.
Hiyo ni hasara.
Naam, tukiachana na swala hilo la ndoa, labda kuna mambo gani mengine ambayo yameweza kutoa ile faida ambayo ilikuweko zamani na sasa watu wameweza kubadilisha labda mila na tamaduni zao na wameweza kupata hasara, labda kwa kifupi?
Hasara nyingi tena imekuwa mpaka kwa upande wa chakula. Chakula zetu zilikuanga zinapikwa kwa njia nzuri. Hatukuwa tunatumia mafuta mengi kama vile tunatumia mafuta saa hii. Chakula zile zilikuwa zinakuzwa vizuri bila kuwekwa dawa na nini, na ndio hakukuwa na maugonjwa nyingi nyingi zinapata watu.
Naam.
Kulikuwa na mambo kama vile watoto walikuwa wanaheshimu wazazi wao. Kulikuwa na kama katiba, there was a boundary, kulikuwa na boundary. Mtoto hawezi fanya hivi, naye mama huwezi fanya hivi, na hiyo ikawa inalainisha watu, wanakuwa wanaishi kwa njia moja ya amani na heshima. Siku hizi ni kama heshima imepungua, sababu tumekopa sana tabia za watu wengine.
Naam, shukran sana kwa jawabu hilo. Tumeweza kuona mambo mengi, tumeweza kubadilika, japokuwa mwingine yameweza kuleta faida, kwa sababu kama masomo unaweza kuzungumziaje labda, kwa sababu kusoma ni sio vitu ambavyo tulikuwa tukifanya, labda tumeletewa masomo mengi. Unazungumziaje katika yale mazuri ambayo yameletwa katika kuboresha maisha ya mtu wa kawaida?
Masomo naweza sema kwa upande wa yale mambo yameletwa kwa utamaduni wetu ni kama masomo. Masomo hiyo ni ya faida. Hiyo ni ya faida zaidi, lakini kuwa umesoma sio kusema sababu unasoma uachane na ile hata lugha yako ya mama.
Naam.
Soma Na ujue lugha yako na tabia zenyu vile zilikuanga. Sio unasoma sababu kisomo tunaambiwa ililetwa na watu kutoka nje na pia tukakope mpaka lugha yao. Tunafaa tuendelee na lugha zetu vile vile tukitumia ile lugha ya kusoma nayo.
Naam.
Pia mambo na hospitali tunaweza sema ni sawa hospitali, sababu zimeweka dawa zile walikuwa wanatumia za miti zimewekwa kipimo, lakini hata hivyo kama hatungewacha tena zile dawa tulikuwa tunatumia hapo, pia nayo hiyo ingeendelea kutusaidia.
Naam, shukran sana Mama Joyce. Labda ni kituo hiki kimeweza kuleta ajira kwa watu wengi haswa katika maeneo yale ambayo mmeweza kuweka kijiji kile. Labda kufikia sasa mmeweza kuwafaidi wangapi na watu wangapi mmeweza kupata maendeleo ama ajira zile katika maisha yao na kuweza kuboresha maisha yao?
Katika ile Mombasa Cultural Village, ile kitu tunafanya pale, tunalipisha kwa mlango mtu kuingia kuona hayo maonesho. Kuna wamama, sababu majority yetu ni wamama, wababa tu ni kidogo, na wote pia twafanya shughuli moja.
Naam.
Wamama na wababa pale wanatengeneza vitu za handcraft kama vile zilikuwa za zamani, kama vile mikeka, vikapu na beadwork tunafanya pale. Wakati tumepata wageni, tunauzia wale wageni. Kama bado hatujapata wageni, kuna wale tunatuma wanapeleka kwa maduka, tunauza. Kwa hivyo tunaona ni kama duka moja tumefungua ya pamoja. Sasa kila mtu anatengeneza vitu zake.
Na je, ni watu wangapi mmeweza kuwafaidi ama kuwaajiri katika eneo lile?
So tuko watu 35 wenye ambao wanatengeneza vitu pale na wanauza, na pia chakula zao za utamaduni.
Naam.
Kuna zile tunapika kwa kila siku na kuna zile watu wanapiga oda wanapikiwa, na hizo pia tunauza na zinasaidia wale pale kwa mlango. Pesa tukimaliza kulipa kama rent, sababu pale ni kukondisha, tumekondisha hiyo pesa zingine tunagawana on quarterly basis.
Jambo zuri zaidi.
Yeah.
Na nimeweza kuona kwamba katika zile siku za nyuma kwamba mmeweza kushirikiana na maonyesho yale ya kilimo pale mjini Mombasa kuweza kuonesha tamaduni zile na inakuwa ni jambo zuri. Je, mnashirikiana vipi na watu wanaoendesha katika maonyesho yale ya kilimo? Labda mnashirikiana vipi katika kazi zenu?
Nataka kusema kwanza, sisi hatuko pale wakati wa show peke yake. Show inakuja mwezi wa 9, kama mwaka huu itakuwa tarehe 3 mwezi wa 9.
Naam.
Lakini sisi tuko pale mwaka mzima. Na narudisha asanti kubwa sana kwa management ya ASK Mombasa branch, or rather Coast branch, sababu wamekuwa wakitusaidia na zile vitu ambazo tunahitaji kama vile nyasi ya kuweka kwa zile nyumba na maji. Wametusaidia na vitu nyingi tu sana. Kama haingekuwa ASK, kama tungeenda tu kwa ploti yetu bila pesa ya kutosha hatungeweza. Lakini ASK ikiongozwa na Mr. Henry Nyaga na manager Betty Rotich at the moment wametusaidia tu sana.
Na unadhani maonyesho yale ambayo mnafanya pale inawezaje kuboresha utalii hapa mjini Mombasa? Labda inakuza vipi utalii mjini Mombasa na wageni wa nje wanapokuja wana mtizamo gani katika maonyesho yale?
Mahali pale kama kwa sasa tunaweza sema zile sites zilikuwa za Mombasa hazijaongezeka sana. Wageni kutoka popote wakija wapata Mapembeni, wapata Fort Jesus, wapata kama kidogo tu, zile ndio zimekuwa hapo. Lakini sasa tukiendelea kuongeza kama vile tumeongeza hiyo Mombasa Cultural Village, tunaona wageni wakija pale wanafurahia sana kuona zile tamaduni zikiwa pamoja. Wamekuwa wakipraise the village, wana feel sasa ni kama wameingia kwa kule vijijini, hata kama hawajaenda mbali, wamepata zile vijiji ama wale watu wa kijiji hapo, sababu kila nyumba lazima iwe na wawakilishi wake. Kwa hivyo wale wageni wakija wanapata nafasi ya kusikia hata huyo mama anaongea vipi ama mwenye amewakilisha hiyo nyumba na wanasikia wako na.
Kuna wale wanafunzi ambao wametumwa labda kutoka kwa shule zao zile shule vyuo vikuu kuweza kuja kuchukua labda historia ya mila na tamaduni. Je, wakifika pale labda watu wanataka kulala ama wanataka kufanya vitu mbalimbali, je, mnawaruhusu kulala pale kuweka malazi waweze ku Kwa lugha ya Kimombo nasema ku experience ile maisha ya watu wa zamani pale ndani ya nyumba. Je, inakuwa vipi labda mtu akitaka kulala pale na labda shughuli kubwa kama harusi ama siku za kuzaliwa, je, watu wanaruhusiwa kuja kufanya ili kuweza kuvaa zile nguo zenu ama inakuwa namna gani?
Sasa kuna wakati siku kama siku ya harusi, kama mtu anafanya harusi hiyo tunafanya, na kama mtu ako na birthday tunafanyia pale, tunakubali hata fee. Ile kitu tumekuwa tukiitishwa sana niyo night experience. Lakini vile zile vitanda tuko nazo pale ni kama tunaweza sema ni kama temporary, ni za kuonesha tu.
Naam.
Hiyo ndio ile our next project ambayo tunatafuta pesa. Tukipata pesa tutaweza kuweka hizo vitanda, kwa sababu ni vitanda tu, nyumba hazivunji. Ni vitanda tu, tuweke vitanda ambazo mtu haezi anguka kama amelala, na definitely tuweke bathroom ambazo watu wataweza kutumia. Tukipata tu hizo mbili, basi hakuna kitu ingine wataweza kupata hiyo night experience ambaye nataka kusema ma youth wengi wanakuwa excited, wanataka sasa hiyo night experience, wanataka kufeel ilikuwaje, ilikuwagaje,
Naam. Inakuwa vipi mahali ambapo hapana taa, mahali ambapo hapana vile vitu ambavyo wamezoea?
Ehe, na kulingana na nyumba nyingi wanyama walikuwa wanalala ndani. Pia wanataka kuexperience hiyo ilikuwaje mnalala mpaka na wanyama ndani. So hiyo tumekuwa tukiitishwa sana and iko kwa laini yetu ya mipango yetu yenye tunataka kuendelea kupanga, na lakini hiyo itahitaji pesa na tunaomba tupate ufadhili sana.
Mungu atawawezesha. Labda mnashirikiana vipi na vikundi vya kijamii kuhakikisha kwamba mnazidi kuboresha, ama mnashirikiana vipi na vikundi vingine vya kitamaduni, kwa sababu nafahamu kwamba kunavyo lazima vikundi ambavyo pia ni vya kitamaduni lakini hamko na hawako nanyi. Labda mnashirikiana vipi kuhakikisha kwamba mnazidi kuboresha ama kudumisha mila na tamaduni zetu?
Kama vile nimesema hapo mbeleni ilikuwa ni association, si wote waliingia sababu ni pesa tulikuwa tuna contribute, si wote. Kuna jamii ziko na tofauti, tuseme kama Mijikenda.
Naam.
Mijikenda wako na dances tofauti kulingana na kila kenda, kila mmoja wao. Na sababu tunaweza kosa wale wote tisa wakiwa kikundi.
Naam.
Sasa huwa tunawaita, wanakuja wanafaidika wakati tunataka entertainment ya kutoka kwa another community. Tuseme tuko na ya Wagiriama na hatuna Sengenya.
Naam.
Tuna incorporate wale Wasengenya wenzetu, wanakuja wanafanya dance wakati tuko na wageni. Yeah.
Naam, wewe kama naweza sema kwamba sasa hivi wewe ni kama mwanaharakati wa kudumisha tamaduni. Je, unawaambiaje vijana ama watu wengi ambao wameweza kuacha mila na tamaduni ambao hawataki kabisa kujihusisha na kitu chochote cha kimila, unawashauri vipi?
Naomba youth wapende utamaduni wao. One, utamaduni ile wakati tuko itawaajiri, itawaandika. Na youth hawana makosa, ni wale young mothers. Young mothers sasa ndio nitaomba wafundishe watoto wenye wako nao umuhimu wa utamaduni zao. Siku hizi kuna digital, wanaweza Google waone vile kulikuanga na mzazi ajaribu, sababu wale wakubwa wanaweza kosa, wanaweza kuwa wamepitwa na hiyo, lakini wale ambaye wadogo wanakuwa sahihi, tujaribu sana nyinyi young mothers mjaribu, sababu kila kitu ni mother. You young mothers mjaribu mfundishe watoto wenyu lugha zenyu kwanza, halafu upichi zile chakula tulikuwa tunatumia hapo mbeleni.
Naam.
Kila mama a make sure watoto wake amewapikia zile chakula, amewaelezea somehow into details. Yeye awe anasoma, ana search for hiyo historia ili aelezee watoto wake vile kulikuanga hapo mbeleni na umuhimu, sababu kuna shida moja naona wale watoto wadogo wakiletwa kule wa shule, hata wengine hawajui wametoka kutoka community gani. Ni kuonesha mzazi hata hajaambia mtoto yeye ni wa community gani. Na tupende tusipende, tuko 47 na lazima mtu awe ametoka kwa jamii fulani.
Lazima.
Kwa hivyo kama ametoka kwa mbili, wacha ajue zote mbili. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja ambayo maybe wazazi waweke bidii na watoto wakiendelea kukua, msione utamaduni ni kama kitu kibaya. Utamaduni ni mzuri sana na ni faida.
Wasione utamaduni kwamba ni ushamba.
Ati ni ushamba, sijui ni uchetani. Hapana. Utamaduni wetu wenye walituletea mambo na dini walitupata kama tumevaa hivi, walitupata tukikula vile, na wakatufundisha namna tunaweza badilisha mambo na kuomba Mungu wetu. Lakini Mungu ni yule yule wa mbele.
Zamani kulikuwa na viongozi vile vile katika vijiji vyetu na vile vile kulikuwa na vijana kama ulivyosema hapo mwanzoni kwamba vijana walikuwa wakiheshimu wazee na vile vile watu wa miji walikuwa wakiheshimu viongozi wakati mwingi. Maafa ambaye yanashuhudiwa sasa katika nchi, vile vijana labda wanakuwa wanaleta rabsha barabarani na wazee vile vile ama viongozi wamekuwa labda kuna vile kuna sintofahamu baina yao. Labda unadhani hili limeweza kusababishwa na kuachana na mila na tamaduni, ama wewe kama mwanaharakati wa kijamii, je, unazungumziaje swala hili ambalo linashuhudiwa hivi sasa hapa nchini?
Hiyo imecontribute ama imechangiwa zaidi na vile tuliwacha utamaduni wetu.
Naam.
Kulikuwa na grades za uongozi.
Naam.
Kabla mtu awe kiongozi alikuwa anapitia stages kule kwa kijiji yao, lazima angaliwe tabia zake, tabia za hiyo klani yao zilikuwa vipi. Alafu akipatiwa ile uongozi alikuwa anapatiwa oath. Anasema, anaambiwa vile siku hizi anakula kiapo vile siku hizi kunayo, lakini ile twachukua Biblia ama Qur'an.
Anakula kiapo kabisa.
Lakini wakati huo alikuwa anatumia mambo ya utamaduni, anasema naenda kuwatumikia, nitakuwa kiongozi wenyu, sitafanya hivi na hivi. Lakini siku hizi ni kama tuliingia kwa hiyo modern religion na hatuiheshimu kama vile tuliheshimu Mungu, mambo yetu ya hapo mbeleni. Sababu unaona tumeapa, lakini ukienda pale haupeleki ile maneno ilikupeleka kule.
Naam.
Kitu ingine, viongozi lazima wawe viongozi wanaheshimika. Ni vibaya sana viongozi wanatukanana kwa TV na watoto wachanga, mtoto wa kinyonya anaangalia TV. Kwa hivyo anaanza kuelewa TV as early as Yes, anaanza kusoma.
Anaanza kusoma zile tabia.
Kwa hivyo zile tabia mtoto anazikopi kwa viongozi. Na kama mtoto amekopi amesoma hizo tabia mbaya kutoka kwa kiongozi, utarudi mwambie nini? Hakuna vile utaambia mtoto ati wacha hii ni mbaya, wacha hii ni mbaya. Kwa hivyo hii yote mnaona watoto wamekosa ni kama njia. In fact watoto wetu tumewapoteza sababu hatujawaonesha ni njia gani wanafaa watumie. So ni kama hiyo serikali itabidi iingililie, tujue namna gani tutasonga mbele, sababu kuna siku hizi kuna vijiji wale wazee wanaitwa wa ambassadors wa miji 10, zile nyumba 10 wanaweza keti kila kijiji wale 10 wako na nyumba 10, waketi na wawe na rules zao ambazo zinafanana.
tutasonga mbele.
Tukilewa sisi huwa tuwaongea na wenzetu kule, na wanasema vile walilewa ndio sisi tulilewa. Kwa hivyo kulikuwa na kitu common. Kwa hivyo zile nyumba 10 wakawa na system ya kulea watoto wao pale, na mtoto awe ni wa hiyo kijiji ama ni wa kila mtu, tutaweza ku mold wale watoto wetu na wakuwe na heshima ambazo kesho hata tutajifunia na wao.
Naam.
Yes.
Labda unafanya mambo mazuri sana pale kuhakikisha kwamba tunadumisha mila zetu ambacho ni kitu kizuri. Labda una ushirikiano wote na serikali ama una wito gani hivi sasa kwa serikali ya kaunti na vile vile kwa serikali ya taifa kuhakikisha kwamba jamii inaweza kuzidi kuboresha mila kupitia Mombasa Village?
Hii biashara yetu ama ile project ya Mombasa Cultural Village ni ya vikundi hizo ama ni ya members ambao walishikana pamoja na hatujafadhiliwa na serikali, be it ya county ama serikali kuu, hatujafadhiliwa. Kwa hivyo tunge wake itufadhili ili tuweze kuboresha na tuongeze vitu nyingi zaidi na tuweze kuwa na namba kubwa ya watoto. Lakini kuna shirika moja ambayo inaitwa Swahili Mombasa Swahili
Swahili
au huwa tunasaidiana na wao, wanatupeleka kama masomo, kujua vile tutaweka hesabu zetu na vile tutatreat wageni. Ile department ya tourism wamekuwa wakitusaidia sana.
Kwa hivyo serikali kama inaweza ingiza mkono wake pale, sisemi kuchukua ile nafasi, kuongeza tu nguvu, hiyo ni kitu moja inaweza saidia sana hao mayouth wetu.
Naam.
Lakini vile vile tumeanzisha program ya kutrain wa youth ama wadogo wetu, watoto wetu, wajukuu wetu wa area hiyo ama wenye watapatikana watapata nafasi weekends.
Naam. Shukran sana, shukran sana Mama Joyce. Labda niweze kukuambia tu kwamba wakati hauko nasi tena, labda muda sio rafiki. Na mtazamaji, tumekuwa naye Joyce Ndungu ambaye ni mkurugenzi wa kituo kile cha maonyesho hapa mjini Mombasa kinachofahamika kama Mombasa Village. Kama ulivyomsikia ni kwamba tusiweze kuacha tamaduni zetu kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kila ndege huruka na mbawa zake, mtazamaji. Na hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi na kuelekeza katika studio zetu jijini Nairobi, ambapo tukirudi tutakuwa na Jamvi la Pwani na vile vile mduara wa Bima Liwaza. Mimi nafahamika kama Fahima Ramadhan. Usibanduke ulipo mtazamaji.